Kuna hoja hapa, mkurugenzi utusaidie. Kuna huyu Datus Jelas Patrick Mwanambu, wako wapi? Datus yuko wapi? Datus yuko wapi? Datus ni yule pale. Patrick Mwanambu. Patrick yuko wapi? Patrick na wewe sogea hapa. Mkurugenzi, hawa wanasema sijalipwa pesa yangu, nilifanya kazi shule ya msingi Mwalende or whatever, mnaijua vizuri. Hebu tuambie, tangu mwaka huyu Patrick, sijalipwa pesa yangu, nilifanya kazi ya kujenga msingi wa jengo la bweni la sekondari ya Majengo. Huyu mwingine ni kero yangu, nilifanya kazi ya ulinzi wa kulinda vifaa vya kujenga umeme kipande cha kutoka Chala hadi Kibaoni tangu mwaka 2015 hadi na 20, sijalipwa mpaka sasa. Huyu yuko wapi huyu Justin Tenganamba? Justin yuko wapi? Justin ni upi? Hebu sogeni hapo. Hebu anza na moja moja hapo.
Mimi kwa jina naitwa Fundi Datus Masao, natokea kata ya Isunta. Nilipewa kazi ya ukarabati wa madarasa mawili shule ya msingi Isunta, nikianzia kujenga matungilizi, kujenga gebo, kupiga jamvi madarasa yote mawili na pamoja na kujenga vibaraza. Hatimaye nimefanya hiyo kazi, ilikuwa ya thamani ya 1,300,000, ila nimelipwa shilingi 720,000 baada ya kumaliza mkataba wangu niliopewa. Kwa hiyo nilibaki na dai shilingi 580,000 toka mwezi wa kwanza mpaka leo sijalipwa. Bahati mbaya nafanya kazi kipindi cha likizo na wanafunzi wa sekondari, alafu bado sekondari huko wanadai wao wanafunzi elimu za shule. Sasa mimi nawalipaje hao wanafunzi kama mimi sijapewa hela yangu niliyomaliza mkataba nao?
Shule gani?
Shule ya msingi Isunta.
Mkurugenzi, mnaifahamu hii shule? Mkurugenzi yuko wapi?
Huyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo shule ya msingi Isunta naifahamu, ila
Hamjamlipa 580,000.
lalamiko lake ndo kwanza nalisikia.
Mwezi wa kwanza lini?
Mwaka jana.
Mwezi wa kwanza mwaka jana mpaka sasa 500,000 hamjamlipa. Na huyu ni fundi na ndo kazi yake hiyo. Kazi yake ndo hiyo, maisha yake yanaenda kwa ajili hiyo, hamjamlipa. Halmashauri yenu mnakosa 500,000 mwaka mzima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huenda.
Haya, kaa na wataalamu wako mlipeni sasa hivi. We nenda ukapewe hela yako. Ehe, mwingine nenda hapo onana na mkurugenzi, wakae na wataalamu wako wakulipe. Haya ni mambo ya kupuuza shida za watu.
Kwa jina naitwa Patrick.
Ita wataalamu wako mkurugenzi, mlipeni kabla sijatoka hapo.